Kuku huyo sijamuiba, nilimnunua mimi, rafiki yangu ndio akainunua, na rafiki yangu tulikuwa tunakunywa naye pombe hapo hapo. Kuku huyo tukaichinja tukaila wote na huyo rafiki yangu. Alikuja kunidai kuku mwingine, aliponikamata kamanda hapo ndio wakaanza sungusungu, ndio wakachukua mijeledi wakanifunga kitambaa machoni, wakanilaza chini, wakaanza kunionya, ndio wakanifunga kamba kunipeleka kituo cha polisi. Faini nilitoa shilingi 50,000 polisi, na mwenye kuku nikatoa shilingi 50,000, jumla ni 100,000. Sasa mpaka sasa mabati yangu bado hajarudi mpaka sasa hivi, yani napata madhara mengi sana hapa nyumbani, upepo, mvua, yani nahangaika sana.
Mwanakijiji mwingine wa jamii alitoa tundubali, tukamsaidia kufanyaje, kuweka kwenye juu ya nyumba ya boma ambayo ilikuwa limebomolewa mabati. Nilishangaa sana. Umri wangu ni mkubwa, nilizaliwa mwaka 1956, sijawahi kuona kitendo hicho cha ukaidi. Ni ukaidi kabisa, kuku itoe mabati yote. Na familia huyu jamaa jirani yangu ilikaa katika machozi makubwa sana.
Alipopatikana yule kuku, mimi nikafanya nini? Nikayasikia hivyo, naona. Lakini kiundani zaidi kwa kweli, kwa sababu mimi sijapewa mrejesho vizuri, ikawa tu kwamba huyu mtu amepelekwa wapi? Tumempeleka polisi, naona. Basi kwa vile umeshampeleka polisi, mambo yataenda yakaishe, naona. Lakini kwa haya mengine yaliyofuata sasa, kwa kweli sikujua kuyajua.
Kwamba sungusungu wameenda kinyume, sidhani kama ni kweli, kwa sababu mimi hiyo siku nilitoa maelekezo mimi mwenyewe na nikawaambia alipe faini ya sungusungu inayoeleweka ambayo ni shilingi 50,000, kesi ipelekwe polisi. Basi hamna kitu kingine kilichoendelea. Sasa sijajua kuhusu kuezuliwa nyumba ni utaratibu gani ulitumika au ni nini kilitokea hapo katikati mpaka nyumba yake ikafanya nini, ikaezuliwa.